Chama chake hoye iko pale. Juzi mama ametupa tena milioni 800, mambo yanajengwa majengo na majengo pale. Uwe mama, tufanyeje jamani? Tufanyeje? Niambieni nyinyi. Hospitali iko kwenu hapa kubwa ya rufaa. Huyo ndio Mama Samia amedhamiria kuhakikisha wananchi wake wanatibiwa jirani, wasiende wapi? Mbali. COVID, corona ipo, corona inaua. Ili usife, chanja. Ukishachanja mwili umetengeneza kinga. Sema kinga. Ndio maana watoto wadogo wanapozaliwa tunachanja, akikuwa tena tunachanja, akiongezeka tunachanja. Maana yake ni nini? Tunamtengenezea mtoto kinga, ili akiugua, akipata dawa anapona. Tuko pamoja? Kwa hiyo na wewe ukiugua, kama hujachanja unaondoka. Ukichanja una kinga tayari mwilini. Na mimi nikamwambia mama, sisi Makambako tunataka ile Johnson Johnson ya kuchanja mara moja. Ya kuchanja mara ngapi? Mara moja. Hizo ya kuchanja ukarudia, unaweza ukasahau ile tarehe ya kurudi tena. Na ndio maana ilipokuja mimi ndio nilikuwa wa kwanza kuzindua kwetu Makambako, baada ya rais kuizindua. Rais alipozindua uchanjaji wa kitaifa, mliona wote kwenye television. Na mimi Makambako kwenye halmashauri yangu nikaanza mimi mkono wa kushoto chap, na wachanji kwa wembe. Sije mkadhani wanachanja kwa wembe, kidogo tu chap, shughuli imeisha. Lete kile cheti. Mnakiona hiki hapa? Mnaona? Ukichanja unapewa hiki. Hiki kinakupa, unaweza kusafiri popote pale duniani. Usipokuwa na hiki watakushusha kwamba wewe utaambukiza watu wengine. Tumeelewana ndugu zangu? Sasa baadhi ya nchi duniani huko wameanza kuzuia ndani kwa ndani katika nchi yao. Yaani huwezi kutoka kituo kingine kwenda kituo kingine kama hujafanya nini? Hujachanja. Sasa jambo hili litakuja na kwetu. Unaweza kuwa unataka kwenda Iringa au Mbeya au Ilembula tu hapo. Ukiingia kwenye basi watakwambia hujachanja wewe, utaambukiza watu wengine. Shuka. Mimi nawaambia kama kiongozi wenu. Tumeelewana ndugu zangu? Nawaambia kama kiongozi wenu, watu naowapenda na nawapenda kwa dhati kutoka kwenye sakafu ya moyo wangu. Kuna mtu anataka kufa? Ni baba Idofu. Kuna mtu anataka kufa? Mtaka kufa? Tuchanje. Ukishachanja umetengeneza kinga kubwa mwilini mwako. Na chanjo yake ngoja leo niwaonyeshe hapo inavyokuwa. Niweke wapi ili watu waone vizuri? Niweke wapi? Inavyokuwa. Toa hiyo fomu. Weka kiti hapo. Mteni viti. Kaa hapo. Mkono wa kushoto. Kaa tu pale. Weka koti lako. Ulegee tu, legeza tu mkono mzee. Umeona shughuli imeisha hapo. Kaa pale mzee, uandikishe cheti chako. Lete kile cheti kimoja niwaonyeshe.
Sasa mzee ameshachanja, unapewa cheti hiki hapa. Hiki kinakuruhusu kusafiri mahala popote ndani ya nchi na nje ya nchi. Niwaambie madhara yanayokuja mbele. Usipokuwa na hiki baadaye nchi zingine kwenda baadhi ya eneo na eneo kama huna chanjo. Asante mama Vasco, pokea zawadi kwa mama. Asante sana mamangu. Panda kama huna hii unashushwa, sababu naambiwa utaambukiza watu wengine. Sasa hilo linakuja kwetu. Nawaambia kama kiongozi wenu naye wapenda, mnanielewa? Baadaye itakuwa unapotaka kusafiri hutasafiri. Kipanda basi huna hii, wanakwambia utaambukiza watu wengine, shuka. Nataka iwe hivyo. Chanja pale. Chanjo haina masharti na ni ya bure, na baadaye utakuwa unalipa. Utaweza kulipia. Ni ngumu. Ni sawa na dawa ile ya kusogeza maisha. Dawa ile kununua huwezi, ndio maana serikali inakupa bure. Si mnanipata? Kwa hiyo waombe ndugu zangu, twende pale tuchanje ili tujikinge na maradhi mengine ambayo ukipata hatukapata COVID, tayari wewe uwezekano wa kupona ni mkubwa, kwa sababu utakuwa una kinga uliochanja. Kitamilio hoye!